Imagine you, I wish ningepata baba kama Sonko by the way. Mi bill za Nairobi zimenishinda. Ako na msichana mwingine?
Yeah, Sandra yuko single.
Very nice. Nitamtafuta.
Kwani unaongeza wa pili, Baba T?
Hata nikitaka 10.
This is online media and of course I'm Vicky Vikina and today tuko hapa kwenye launch of Urban Wheels, car rentals na also sales. And of course one of the celebrities that we have here today is Baba T. Hi Baba T.
Hi.
How are you?
I'm fine.
Unaendeleaje?
Naendelea fiti sana.
I know nimesema tuko kwenye launch ya Urban Wheel Rentals, but kindly tell our guest what is Baba T doing here?
Yeah. Yeah, I was invited and that's why I honored the invitation.
Yes.
Yeah.
Is it that Baba T works with Urban Wheels ama ni aje?
I get the CEO of Urban Wheels my friend, yeah. So alinitafuta nikamwambia no problem, I'll be available.
Yeah.
Yeah, and that's why I'm here today.
Oh wow.
Yeah.
For how long have you known about Urban Wheels and can you recommend it to people wenye wanataka kurent magari na kununua?
I guess for almost 1.5 years now, and I've also used it and I can recommend.
Yes.
Yes, juu mi nishaitumia. Sasa mbona usitumie?
Yes. Pia Baba T ana rent gari kwenye Urban Wheels.
Yeah, me I have, yeah. Gari yangu sometimes ilikuwa na issues sometimes back.
Yeah.
And kuna gari walinipatia, I guess I used it for like a week. Yeah, and it was great service, yeah.
So it's just normal for celebrities kurent gari.
Yeah.
Unajua wengine wanasemanga sasa, kumbe wengine wanasema hizi ni magari zao na kumbe wanakuja Urban Wheels kurent.
Yeah, sometimes mi siwezi afford gari kama hii, but kama Urban Wheels wako na Bentley, then yes.
Bentley.
Si nitakuja nichukue ni roll nayo pia mimi.
By the way, the CEO Tesha alituambia actually watu wenye ambao wana rent inamaanisha wako na pesa hata kushinda wenye gari.
Yeah.
True or not?
Exactly, yeah. You have money to afford a Bentley, a Ferrari maybe, you know.
Yes.
That is a lot of money. To hire gari kama hiyo in a day ni pesa mingi sana.
Kama ngapi hivi?
Hey, wacha tusiongee hapa.
And
Yeah, but they're very affordable, yeah?
Yes.
Because unachagua ile kitu unawezana nayo, yeah?
Yeah, for sure.
Kila kitu iko na levels yake, kuna pale chini, juu hivyo ukienda, yeah?
Yeah.
So you go according to a budget. Huwezi taka kitu ya 100K in a day na maybe budget yako ni 4500 ama 3500 and still you have to fuel the car.
Yeah. For sure.
It's not at the cost ya the company leasing the car to you, yeah.
Yes. And pengine ni gari gani so far so good ushaitamani sasa it's next on your list to rent kwa Urban Wheels?
Of course Bentley iko hapa.
Ehe.
Yes, naipenda juu iko na mbio na ni sport vizuri. But my dream kwa unajua sasa mi nataka ku own
Aha, gani?
an Audi RS6 ama 7 hapo iko sawa.
Ehe. Aha.
That is my dream car. Yeah.
Wow.
Yes, yeah.
Okay, Baba T, moving away from that, unajua ni mtu wa mitandao na mengi inaendeleanga, so lazima tukuulize. By the way, story na iPhone, hivyo ndo ulisahau kabisa?
Wee, mimi walinifanya ile kitu jamani.
Eh.
But we thank God, yeah, everything happens for a reason and a purpose.
Yeah.
Yeah, ile sasa iko pale kwa anaitwanga je Banange, iko pale Uganda.
Banange.
Iko pale Uganda.
Eh.
Nilikutana wa Uganda wakaniambia Banange mselebu.
Eh.
Jamani, simu yangu iko huko.
Yeah. Yeah.
So iPhone ilienda hivi ikafika huko and then for the Samsung I really don't know penye iko.
Yeah.
But mambo ya Mungu ni yale yale. I got zingine.
You got new phones.
So I upgraded. Hii ni 17 Pro Max.
Ehe.
Hii ni S25 Ultra bado, so Mungu, yeah.
Baba T.
I work with very good CEOs, yeah.
Yeah.
So hizi simu zote niko nazo ni ma CEO nafanyanga job walibuy.
For sure.
Yeah, from Phone Place, hii zote zimetoka huko but different people bought the phone.
For sure. Yaani hata
Hata kama mimi nilitoa pesa ilikuwa kidogo sana.
kidogo. Yaani hata baada wewe kusema na kazi ambazo ulizipoteza, what do you have to do with them?
Yes. Ui, sasa ilibidi nimerudia. That is the only, but the problem was not losing the phone, yeah.
Eh.
The phone, you can get another phone. We can buy another phone.
Eh.
But now project zilikuwa pale zilikuwa mingi, more than 371 videos. So zenye nimerecover ni kidogo sana.
Eh.
Yeah, so but we still move on. Life will happen.
Eh.
Kila kitu happen a reason.
Yaani hata baada ya kuoffer 100,000 ama ni pesa, hakuna mtu alikuja inbox akasema ni mimi.
Wali yeah, hakuna mtu okay, kuna wakora walikuwa wanakuja juu wanataka pesa, but I didn't even bother with them.
Eh.
Life has to move on, yeah.
For sure.
Kama zilikuwa zangu na zikaenda sasa si wacha tu, ukishindilia kitu itakuumiza sana roho jamani, yeah.
Kabisa. Yes. Moving on, how is family back at home?
Yeah.
How is mama? How is the young kid? How is Talisha? Wanaendelea?
They're doing good. Talisha is doing okay.
Ehe.
Long holiday, mtoto mdogo pia ako poa.
For sure.
Almost celebrating her first birthday.
Ah, jamani.
Yes, first year. Talisha anaenda 8 years pia na yeye. Mimi naenda 30 by Thursday, nitakuwa na celebrate my 30th birthday.
Ah, Baba T. Unafika 30.
Naenda third floor.
Ah, jamani.
Yes.
Hey. Aha, na mama yuko aje?
Ako poa pia.
Watu walikuwa wanauliza harusi unampatia lini jamani, mtoto amekuja.
Hapo jamani, hapo kwa harusi jamani, mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Ah, Baba T.
Mambo ni mengi.
Masaa ndo machache.
Masaa ndio machache jamani.
Ah, and of course talking about your kid, how does it feel that sometimes your kid anakuwa subjected to bullying on online media? On online just as
Yeah, bullying inakuanga, unajua hata mtu mkubwa unaweza kuwa bullied, but now when it comes to kid, it means that the person trolling the kid has a personal problem, yeah?
For sure. Yeah.
Yeah, maybe home everything is not okay, maybe uko kwake, unaona? People tend to project the insecurities on people.
Yeah.
Ukipata umeproject kwa mtoto mdogo kama Talisha, then it means you're going through a lot.
Yeah.
So, but nowadays, nimeelewa vile social media ukuwa, ya. Watu wako na shida mingi. At some point you don't have to base on whatever is happening huko.
Yeah. Yeah.
You just live your life, be you. You don't have even to give them the airtime.
Yeah.
Wacha waongee walale, bado Talisha ataendelea kufanya kila anafanya. Hata akajui bado, unaona eh? She's a small baby, she doesn't even understand what is going on.
Yeah.
So it doesn't matter.
Yeah. Well, okay.
Yes.
This month imekuwa awareness ya GBV. Na of course tuliona something that happened with Mike Sonko na the daughter. Na tukaona comment yako pale ungesema ingekuwa ni wewe.
We.
How reaction yako ingekuwaje baba?
Hey, mimi kama mtu wa kutoka Western, hey, yeah. Mimi hata sijui. But what our dad normally tells us, my sisters wote, mwenye mmoja tu ndo amebaki hajaolewa.
Yeah. Yeah.
But sisters wetu wote, baba yetu aliwaambia, in case msichana wangu maisha ikushinde huko penye umeenda, mimi sijahama, niko hapa.
Yes.
You see now my dad cannot go there like fighting the in-laws, sijui mtoto, unaona eh? So for me personally, shida nimepitia na Talisha. Halafu mwanaume upate mtoto wangu hata kama nitakuwa 50 years plus, halafu mfanye hiyo maneno ambayo unafanya.
Yes. Yes.
Ah, wewe mwendo utakuwa umeumaliza.
Na watu ambao wanafeel ai Sonko alidhalilisha huyo mwanaume, kwa nini ampost aseme anamlipia rent kama nani?
It's okay, it's okay because the man is not providing, right? Imagine you, I wish ningepata baba kama Sonko by the way. Mi bill za Nairobi zimenishinda. Ako na msichana mwingine?
Sandra yuko single.
Very nice, nitamtafuta.
Kwani unaongeza wa pili Baba T?
Hata nikitaka 10. Anyway, just ni jokes hizo. Anyway, mimi I guess Sonko is responsible dad, yeah? Na Sonko amekuwa each and every time amekuwa akionyeshana like maisha yake like kwa the public eye.
Sure.
So it's good. Yeye anakuanga ule msee wa ku create awareness each and every time, amesaidia watu wengi, wa mama, nini vitu kama hizo, clearing bills. And this is one thing, alifanya hivyo because people think hizi vitu zina happening kwa familia zingine, not hizi familia ziko na pesa, vitu kama hizo.
Yeah.
So I think he did the right thing. Na si ati alimdhalilishi in any way because mtoto wake pia alikuwa amefika bottom rock, unaona eh?
Yeah, yeah.
So for me, I guess he just did the right thing, yeah. Because right now we see kila mtu si aliongea vitu aliongea.
Yeah.
Yes. At least sasa watu waliogopa kama Sonko mtoto wake anafanyiwa hivi, sasa hawa wetu.
Kabisa. Yes.
So you have ilikuwa ile point yenye wazazi wanaamua sasa wacha waongeleshe watoto wao wasichana.
Kabisa Baba T.
Yeah.
Tukimaliza ongelesha fans. Yeah.
So guys, this is Baba Talisha. Thank you so much for the support. Na musupport hawa content creators wetu. Mnaona vile government pia inatufanya. Sahii ati mnafaa mtaxiwe 5%.
Imagine.
Ukipost kwa Facebook unakatwa tena pesa. Yaani umeteseka hivi na kamera, ukuje huku utafute content na bado government nakutafuta.
Yeah.
Jamani, na hakuna kazi.
For sure.
Yes, but anyway, progress is progress. Wachana na kelele ya huku nje. Watu wanaongeanga kila siku, hawajaichoka, si ndio? So yeah, me are just living my best life ever. So yes.
Kabisa Baba T. Thank you so much and enjoy your time here at Urban Wheels.
Thank you so much.
Okay.